Kiongozi wa Belarus aliye uhamishoni Svetlana Tikhanovskaya ameonya dhidi ya hatari ya Russia kutoa silaha za nyuklia kwa Belarus. Hivi karibuni Alexandra Lukashenko amethibitisha kuwa makombora na mabomu ya kwanza ya nyuklia ya nchi hiyo yaliyobeba silaha za nyuklia yamefika Belarus. Muda mfupi baadaye Svetlana alisema ilikuwa hatari kuacha silaha za nyuklia kutoka Russia huko Belarus mikononi mwa dikteta wazimu. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Warsaw, Svetlana aliwashutumu wanasiasa wa nchi za magharibi kwa kuwa kimya kuhusu kutumwa kwa silaha za nyuklia nje ya Russia kwa mara ya kwanza tangu kuvunjika kwa muungano wa Sovieti mwaka 1991. Kiongozi wa Belarus Alexandra Lukashenko alitangaza kukabidhiwa kwa silaha hizo katika mazungumzo na mtangazaji rasmi wa TV wa Russia kutoka katika eneo lisilojulikana nchini humo. Malori ya kijeshi na vifaa vya kijeshi vinaonekana nyuma ya mazungumzo haya. Wakati mtangazaji alimuuliza afafanue kwamba Belarus imepokea silaha mapema kuliko ilivyotarajiwa. Hii inamaanisha nini? Lukashenko alisema kwa tabasamu, si mara moja lakini polepole. Lukashenko ameonekana kama mshirika mkuu wa Russia na Belarus. Ilisaidia uzinduzi wa shambulio la rais wa Russia Putin Februari mwaka 2022 dhidi ya Ukraine. Kwa nini Lukashenko ana furaha? Inaonekana ni kwa nia ya kukasirisha washirika wa magharibi wa Ukraine. Alisisitiza zaidi kwamba mabomu ya nyuklia ya Russia yana nguvu mara tatu zaidi kuliko yale yaliyorushwa na Marekani huko Nagasaki na Hiroshima wakati wa vita vya dunia. Lukashenko alidai kwamba aliwahitaji kujilinda dhidi ya uchokozi wa nje. Hata hivyo, hiki ni kitisho cha uongo ambacho amekuwa akitumia kuhalalisha kuwakandamiza wapinzani wake wote wa kisiasa. Lukashenko amekuwa madarakani tangu mwaka 1994 na kudai ushindi katika matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyozozaniwa mwaka 2020 ambapo maandamano makubwa yalizuka ili kuwakandamiza shirika la ujasusi KGB na polisi wa kutuliza ghasia wa Belarus waliwakandamiza kikatili waandamanaji. Kama Ukraine na Kazakhstan, Belarus pia ilitoa silaha zake za nyuklia kwa Russia katika miaka 1990. Badala ya dhamana ya ulinzi na Russia ya baada ya Usovieti na nchi za Magharibi. Tena kupelekwa kwa silaha za nyuklia huko Belarus ni kinyume na sera hiyo, ndiyo maana pia ni habari kubwa. Hata hivyo bado hakuna ushahidi kamili kwamba silaha za Russia zimekabidhiwa kwa Belarus. Ni aina gani ya silaha zilizopokelewa na Belarus? Putin alikuwa ametangaza kupeleka silaha za nyuklia kwa mara ya kwanza mwezi Machi na kusema kuwa Marekani imepeleka silaha hizo barani Ulaya. Baadaye alisema kuwa uhamishaji wa silaha ungetokea tu wakati mahali pa kuzihifadhi pangepatikana. Lakini Alexandra Lukashenko sasa anasema kuwa Belarus ina maeneo mengi na yamekarabatiwa. Moscow inasema kwamba udhibiti wa makombora utabaki kwao. Haya ni makombora ya kimbinu na sio silaha za kimkakati za masafa marefu. Alexandra Lukashenko alisema, sina mpango wa kupigana na Marekani. Ni silaha za kimbinu pekee zinazofaa kwetu. Roketi ya Iskander inaweza kufika kilomita 500 au zaidi, alisema. Svetlana anasema hakuna tishio jipya kwa nchi za NATO kutokana na kutumwa huku, kwa hivyo hazichukulii kwa uzito. Nyuma ya mantiki yao ni kuelewa kwao kwamba haijalishi kwa nchi za magharibi ikiwa kombora hilo linarushwa kutoka Russia au Belarus. Russia inapeleka silaha za nyuklia katika eneo la Kaliningrad magharibi ya mbali, karibu na Poland na nchi za Baltic. Svetlana alisema, lakini Belarus ni nchi yetu na hatutaki silaha za nyuklia. Hii ni kama nafasi ya mwisho ya kuokoa uhuru wako, lakini nchi za magharibi hazisemi chochote. Mpango wa Putin ni upi? Hatua ya Russia ya kunyakua Russia Crimea mwaka 2014 na uungwaji mkono wa wanaotaka kujitenga mashariki mwa Ukraine Kumeibua shaka kuhusu Putin nchini Belarus. Putin amekuwa madarakani nchini Russia kwa miongo miwili iliyopita. Muda huu pia utabaki hadi mwaka 2024. Hata baada ya haya hakuna uwezekano wa kung'atuka madarakani kwa sababu amechukua hatua ya kujiuzulu kwa baraza zima la mawaziri akiwemo waziri mkuu kubadilisha katiba. Mashaka juu ya Putin yanaongezeka huko Belarus. Mwaka uliopita tarehe 8 Disemba, viongozi hao wote wawili walisherehekea kumbukumbu ya miaka 20 ya jimbo la muungano wa Russia na Belarus. Mkataba huu ulitiwa saini kati ya nchi hizo mbili mnamo Disemba 8 mwaka 1999. Jimbo la muungano wa Russia na Belarus ina maana kwamba kulikuwa na mazungumzo ya kujiunga na Belarus nchini Russia. Lakini yalibaki kwenye karatasi tu. Maoni ya Rais Alexander Lukashenko yamekuwa yakibadilika kuhusiana na muungano na Russia. Kabla ya kukutana na Rais Putin huko Sochi, Rais wa Belarus alikuwa amesema kwamba serikali yake haitaki kuwa sehemu ya nchi yoyote hata dada wa Russia. Ingawa Rais Alexander Lukashenko alikuwa akifikiria kitu kingine juu yake hapo awali. Katika miaka ya 1990, Rais Alexander Lukashenko amekuwa mchangiaji mkubwa wa ushirikiano wa Moscow na Minsk. Ni swali ambalo tumekuwa tukiuliza tangu Rais Vladimir Putin kuamuru uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Katika vita hivi je, Kremlin inaweza kutekeleza tishio la kutumia silaha za nyuklia? Rais Joe Biden anahofia hilo. Nina wasiwasi Putin huenda akatumia silaha za nyuklia. Rais wa Marekani alisema wiki hii anaamini hatari ingalipo. Sijui kama Rais Biden anasoma jarida la Russia, ikiwa amefanya hivyo unaweza kuelewa kwa nini ana wasiwasi. Wiki iliyopita jarida hilo lilichapisha makala ya mtaalamu mashuhuri wa sera za kigeni na ulinzi wa Russia, aitwaye Sergei Karaganov. Bwana Karaganov ni mwenyekiti wa baraza la sera ya kigeni na ulinzi la Russia. Kwa kifupi ana uhusiano wa karibu na walio madarakani nchini humo. Hoja yake inakwenda hivi: ili kuvunja nia ya magharibi, Russia italazimika kuangazia tena haja ya kuzuia nyuklia kwa hoja ya kuridhisha kwa kupunguza kizingiti cha matumizi ya silaha za nyuklia. Adui lazima ajue kuwa tuko tayari kufanya mashambulizi katika hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya vitendo vyake vyote vya sasa na vya zamani vya uchokozi, ili kuzuia kuzuka kwa vita vya nyuklia vya kimataifa. Lakini itakuwaje endapo hawatarudi nyuma? Katika hali hii tutalazimika kushambulia ngome tofauti katika nchi kadhaa ili kuwafanya wale ambao hawataki kuja kwenye meza majadiliano kutathmini upya msimamo wao. Tangu mwaka jana kumekuwa na vitisho vya Moscow kutumia nyuklia mpaka tumezoea. Na Rais Putin amethibitisha kuwa Russia tayari imepeleka sehemu ya kwanza ya silaha za nyuklia huko Belarus. Hatua ambayo kiongozi huyo wa Russia anasema imewekwa kumkumbusha yeyote aliye na mawazo ya kutushinda kimkakati. Lakini ni wazi kwamba sio kila mtu nchini Russia anaunga mkono wazo kama hilo. Toleo la gazeti la kila siku la biashara la Kommersant lina makala yenye kichwa cha vita vya nyuklia ni njia mbaya ya kutatua matatizo. Lakini kinachovutia kuhusu makala hayo ni kwamba yanadai mjadala umeibuka nchini Russia kuhusu kutumia au kutotumia silaha za nyuklia katika vita vya Ukraine, na wahusika wakuu hawawezi kujiamlia kivyao kama ilivyodhaniwa. Makala hayo ya Kommersant yaliyoandaliwa na kuandikwa na kundi la wataalamu wa sera za kigeni na ulinzi wa Moscow yanaeleza kwa nini wanaamini Sergei Karaganov amekosea katika swala hili. Wazo kwamba utumiaji wa silaha za nyuklia unaweza kusimamisha na kuongeza na kutatua shida za kimkakati ambazo zimeshindwa kutatuliwa kwa njia ya kawaida za kijeshi ni za kutilia shaka sana na ni makosa. Wanaandika Alexei Abatov, Konstantini Bogdanov na Dmitry Stefanovic kutoka kituo cha usalama wa kimataifa, kitengo cha ushauri wa kitaalamu wa chuo cha sayansi cha Russia. Wazo la kutumia tishio la nyuklia huenda likajenga msingi mbaya zaidi wa siku za usoni. Wanaoshabikia wazo hilo la kusisimua bila kuzingatia athari yake wanatakiwa kukumbuka hilo. Huenda pendekezo la Bwana Karaganov la kutishia shambulio la nyuklia Lilikuwa la kushtua sana kiasi kwamba baadhi ya wasomi nchini Russia walihisi kwamba hawawezi kusalia kimya. Ikiwa hilo lilifanyika, inaonyesha kwamba ingawa hali ya vyombo vya habari vya Russia sasa imedhibitiwa sana na serikali, hata ndani ya mipaka ya sasa bado kuna nafasi kwenye baadhi ya majukwaa yanajadili kuhusu mada fulani, hasa mada muhimu kama vile vita vya nyuklia. Ama kuna uwezekano huenda mjadala huu umeibuliwa kwa lengo la kuteka mawazo ya tahadhari ya magharibi na kumfanya Rais Putin kuonekana kama mtu mzuri, huku lawama zikielekezwa kwa Bwana Karaganov. Licha ya yote hayo, kiongozi wa Kremlin mwenyewe hajatoa wito kutishia kutumia silaha za nyuklia ili kuzitikisa nchi za magharibi, hatua ambayo huenda ikatoa nafasi majadiliano bora kukaa chini na kufanya amani naye badala ya kumwacha mtu mwenye misimamo mikali kama Karaganov kumshawishi aonyeshe kitufe cha silaha za nyuklia. Jambo moja ni wazi, huku matamshi dhidi ya nchi za magharibi nchini Russia yakiongezeka na huku jeshi la Ukraine likikabiliana na mashambulizi yanayoendelea, swali la matumizi ya silaha za nyuklia halitaendelea kuibuka. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar.